Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has Unaambiwa ule msemo ambao watu wanasema kwamba mwenye nacho ongezewa, huenda ukawa ni moja kati ya msemo ambao una maana zaidi kwa Tanasha Donna. By the way ni kwamba Tanasha Donna ameachia nyimbo nyingine mpya kabisa na ameiachia ikiwa ni dakika chache sana ambazo zimepita pale ambapo Bill Has Billion nilikuwa nimeipata, na mara baada pia ya Harmonize kutangaza mshindi wa Never Give Up cover ambayo imetengenezwa mnamo mwaka 2019. By the way, leo ikiwa ni tarehe 10 fulani hivi ya mwezi wa 7 mwaka 2019, naomba nikusogezee story kamili namna ambavyo Tanasha amefanya. Sasa huu uchambuzi nitaangalia namna ambavyo watu wameipokea na nitaangalia pia namna ambavyo vile vile idadi kubwa ya watu wameuangalia, comment kadhaa za watu ambao wameweza kuitazama, pia nitaangalia namna ambavyo video nzima imetengenezwa, bila kusahau namna ambavyo Tanasha Donna ameuvaa uhusika. Lakini kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kunitembelea ndani ya HBTV, make sure umesubscribe na make sure pia umebonyeza alama kikengele ili endelee kujipatia habari zote mara punde tu zinapokuwa zimejitokeza. Naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili, and this is how we begin.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has Kwa kuanza kabisa, Chibu Dangote ametumia page yake mama zaidi ile ya Instagram kuinform watu wote ambao ni followers, ambao ni fans zaidi ya milioni 7 na laki 1 ambao wanamfollow kwenye akaunti yake mama zaidi ile ya Instagram. Na kama sehemu mojawapo ya kuonyesha ni namna gani ambavyo anasupport Bebe Baby kwa kile ambacho amekifanya, cha kwanza kabisa ameposti video ya Tanasha Donna, na mara baada ya kuposti video ya Tanasha Donna akawa ameisindikiza kwa kutumia caption ambayo ni very supportive. Ameandika maneno yafuatayo: brand new video from Tanasha Donna na is available on all digital platforms now. Hashtag global, hashtag na is, hashtag then link in Tanasha Donna, then produced at S2 Keys TZ. Hivyo ndivyo ambavyo Chibu Dangote ameamua kufanya kwenye page yake mama zaidi ile Instagram, na has been nilivyoipata nikasema wacha niisogeze pia haraka iwezekanavyo hapo ulipo. Sasa kabla sijafanya chochote kile, naomba nikupeleke pia moja kwa moja kwenye page ya Tanasha Donna anikuoneshe namna gani ambavyo yeye binafsi aliandika mara baada ya kuachia hii nyimbo. Kwa upande wake Tanasha Donna, cha kwanza kabisa ameposti teaser ya hii video ambayo inaonyesha sehemu ya kwanza, sehemu ya pili vile vile kama sehemu ya namna ambavyo ameamua kusapoti, na kisha ameandika maneno yafuatayo: na is video out now, hope you enjoy, produced at S2 Keys, directed at Ivan.Odie, then creative directed by me. I really hope you'll enjoy this. Then link kwenye bio, na wapenda sana, and please don't forget to hit that subscribe button. Akaachilia alama ya love tatu, then akai hashtag as hashtag na is. Na mara baada ya kufanya hivyo pia ameona haitoshi, akaenda tena kwenye page yake hii hii ya Instagram na kuamua pia kuandika kitu kingine ambacho kimepata fans zaidi ya 47,450 kama sehemu ya watu ambao wameangalia hapa, na akasema my next single na is from my upcoming EP, hashtag Donatale is out now, link on bio, then I really hope you guys like it. I shot this video while I was almost 6 months pregnant. Wasn't easy, but made it through thanks to a great team. Some may raise concerns about the whole smoke factor, which is understandable. First of all, I can't stand cigars, then it stink and its glow. Then secondly, I wasn't inhaling any part of the cigar into my lungs at all. At all. Purely I did it for the smoke effect and went to check if everything is fine afterwards, and my son is perfectly healthy. Thought I'd set recording straight. Oh, link on the bio and please don't forget to hit that subscribe button. Hashtag repping the 254. Produced at S2 Keys, directed by Ivan Odie, then hair and makeup done by For Inner Hair Collection and styled by BrandMe_Kenya. E bwana, hivyo ndivyo ambavyo Tanasha Donna ameamua kuzungumza kutumia page yake mama zaidi ya Instagram. By the way, kama ndo kwanza kabisa umepata this airtime, naomba nikusogeze moja kwa moja mpaka kwenye YouTube tukaangalie namna ambavyo imepokelewa, namna ambavyo amefanya vizuri, namna ambavyo watu wameiangalia na namna ambavyo pia comments zinaongea kwa kila ambacho kimejitokeza. All in all ni kwamba wimbo umetoka ukiwa na masaa no, ukiwa na dakika 42 hapa ambazo unaziona, na ulikuwa na views wengi kuliko maelezo. Mpaka sasa hivi ulikuwa una views wapatao 18,000, watu 4,200 wakiwa wamependezwa na kile ambacho kimefanywa, lakini pia watu 156 wakiwa wamedislike, thumbs down, kuonesha kwamba hawajapenda kabisa kile Tanasha Donna amefanya. Kwa upande wa wale ambao wanamfollow kwenye ukurasa wake mama zaidi wa YouTube, Tanasha Donna ana subscribers wapatao 32,000, I mean 32K mpaka sasa hivi, lakini pia amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa kwa spidi moja ya 4G mpaka sasa hivi. Ana comments zipatazo 751 kwenye YouTube channel yake ambayo anayo right now, lakini pia kama itoshi, bado kila mmoja ambaye ameongea hapa inaonekana kwamba amependezwa na kile ambacho Tanasha amefanya for sure. Kwa mfano, One Festus anakuambia before 20s show love from Kenya, our only Kenyan girl Tanasha, akawa ana like zipatazo. Can you imagine? Yani huyu yeye ameweka comment yake tu kwenye page ya Tanasha, akawa na watu zaidi ya 393 ambao wamelike kile ambacho amekifanya kwenye page yake mama zaidi ama ukurasa huu wa YouTube. Lakini pia Lali Laban anakuambia sijawahi pewa likes, ni comments I say nipewe likes please, representing from Kenya. Alivyosema tu hivyo akawa amepata likes zipatazo, I mean likes L I K E's zipatazo 360. Can you imagine? That is how Tanasha is making it right now kutumia page yake mama zaidi ya Instagram. Watu ni wengi. Celeb Online TV anakuambia nice guys, this is better than a radio video quality on other level, keep up the good work at Tanasha. Na Dastona Michael anakuambia at least you write English lyrics, hatuwezi sema eti baby wako amekuandikia ngoma. No, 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 no. You made it mama Tanasha Donna, you made it. E bwana, hivi vyote ni viashiria tosha ambavyo vinaonyesha namna ambavyo Tanasha Donna anafanya kweli right now kwenye industry ya mziki barani Afrika. Haijalishi ni namna gani ambavyo maybe other people can say like Tanasha you know nothing, you know, lakini all in all ni kwamba amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanaangaliwa sana sana kwa level kubwa kuliko maelezo. HB nimepata this airtime, ningesema ngoja nikuchambulie baadhi ya matukio kadhaa ambayo yameonekana hapa, na wewe pia kama hujapata airtime ya kuweza kuangalia, guess utaifahamu ni namna gani ambavyo pia nyimbo imepokelewa kwa namna moja ama nyingine, na vile pia ambavyo ametokelezea. Kwa kuanza kabisa na is imeanzwa kwa kuonesha jina la Calvin ambaye ni moja kati ya watu ambao wamehusika kwenye production ya nyimbo nzima, lakini pia wametoa warning kwa baadhi ya watu ambao wanaweza wakaonekana kwamba hii video haiwafai kuangalia, basi waweze kunote pia, lakini copyright kama zote kuonesha kwamba Tanasha pia amejiandaa na kile ambacho kimetolewa, kama ambavyo pia tumesikia kwa upande wa Chibu Dangote amesema hii nyimbo imeandaliwa kwa level kubwa zaidi, kwa sababu at this time right now inasikika kwenye kila platform Tanzania na nje pia mipaka Tanzania, all the way kutokea hapa ndani ya HBTV. Na Is ambayo ni moja kati ya single mpya kabisa kutoka kwa Tanasha Donna ilikuwa na sini zifuatazo, yani ilitengenezwa kwa kuwa na vipande kadhaa vifuatavyo. Wakati inaanza kabisa, imeanza Tanasha Donna akiwa amekaa chini na Mbanjemba wanne wakiwa wamevalia pia maski ambazo ni za rangi ambao unaweza kuwa umeiona pia kwenye hii video. Walikuwa wamekaa pembezoni na kwa nyuma kukiwa kuna swimming pool. Kwa mbele kabisa inaonekana hotel ambayo imetengeneza mandhari fulani hivi ambayo inafanya kazi ionekane kuwa nzuri zaidi. Oi ni oni kwamba Tanasha Donna aliendelea hivyo kwa kutumia the same press ambayo ilikuwa inamuonesha namna gani ambavyo alikuwa Liri decided to make this thing be good one. Lakini kuna baadhi ya location ambazo zilikuwa zinaonesha Tanasha Donna akiwa anavuta sigara. E bwana, e bwana, e bwana, e do.
Moja kati ya section ambazo pia zilikuwa zinaleta utata ni kwamba tunafahamu Tanasha Donna ana mimba, Ana ujauzito wa miezi kama 6 fulani hivi, na tayari ameshatangaza rasmi ya kwamba anao na una miezi 7 for this moment. Alichoamua kukifanya, amesema kwamba jamani, ile sigara ambayo mnaiona mimi nilikuwa sivuti na sikuweza hata kuweka alama ya kitu chochote kile cha moshi kwangu, kwa sababu tayari nafahamu nina mtoto na nisingetamani kuona mtoto anadhurika. Na mara baada ya kumaliza pia niliweza kwenda hospitali ili kuhakikisha kwamba mwanangu yuko salama zaidi. So nimefanya check up nzuri na imeonekana yuko poa, hakuna matatizo yeyote ile. Mtu wangu, pia kuna baadhi ya vitu ambavyo Tanasha aliviongea. Alisema kwamba kwa wale ambao walihisi kwamba mtoto huenda amedhurika, haiko hivyo, mtoto hajadhurika kwa sababu tayari waliweza kufanya effect kubwa zaidi. Tanasha kuvuta, lakini alikuwa anaonekana kama vile amevuta kwa sababu ya kazi za editing zaidi. That way, that is how it has been said kwa upande wa Tanasha Donna kwa kutumia page yake mama zaidi ile ya Instagram. Kama hujaicheki video bwana, unaweza ukaenda kwenye YouTube channel engine searching engine ukatag pale na kisha ukasema chochote kile ambacho wewe umekiona kwa upande wa Tanasha Donna. How is that song? Umeionaje ukilinganisha na ile nyingine radio hii na ile ipi ambayo inaonekana kuwa kali? Watu wengi wanasema kwamba hii ni nzuri zaidi. Sema sikuhitaji kuweka comparison kihivyo. Sema nami kwa njia ya comment pia hapo chini, na kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kunitembelea, make sure kwamba umesubscribe, make sure umebonyeza alama kikengele ili uendelee kujipatia update zote 24/7. HB HAS_BILLION, that is my name. Naomba nikuache then tukutane hapo baadaye kwa ajili ya hii habari kwa undani zaidi. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.